Mgombea urais wa Republican Donald Trump alikuwa mkaidi Jumamosi wakati alipokuwa akizungumza na wafuasi wake katika mkutano wake huko Butler, Pennsylvania. Ilikuwa ni eneo hilo hilo ambako mshambuliaji alimjeruhi mwezi Julai katika jaribio la kumuua. Alisisitiza kwamba tukio hilo, moja ya majaribio mawili kwa maisha yake, yamemfanya kuwa na azma kubwa ya kushinda uraisi.
Katika muda wa miaka 8 iliyopita, wale ambao walikuwa wanataka kutusimamisha kufanikisha mustakabali huu walinikashifu mimi, walinishtaki kutaka kuniondoa madarakani, walinishtaki, walijaribu kuniondoa kwenye karatasi ya kura. Nani anajua, pengine hata walijaribu kuniua.
Spika wa Baraza la Wawakilishi Mike Johnson, Mrepublican, alipoulizwa kutoa maoni yake kuhusu matamshi ya Trump na mengine kama hayo yaliyotolewa mwishoni mwa wiki na mtoto wake rais wa zamani Eric, alikuwa na haya ya kusema.
Sidhani kama walikuwa wanasema kuwa chama cha Democratic kilifanya jaribio la mauaji. Nadhani walichokuwa wanadai ni kile ambacho sisi sote tumekuwa tukisema, ni vyema kupunguza maneno makali.
Wakati huo huo, mgombea urais wa Democratic Kamala Harris amekuwa akitekeleza majukumu yake kama makamu rais kulingana na ratiba ya kampeni yake. Jumamosi alikuwa North Carolina akiahidi msaada wa serikali kuu kwa jamii ambazo zimeathiriwa na kimbunga Helene. Siku moja kabla, Harris alilenga zaidi katika jimbo hilo kinyang'anyiro cha uraisi.
Ushindani huu utakuwa ni wa karibu sana mpaka dakika ya mwisho.
Mwakilishi wa Democratic Adam Schiff aliulizwa Jumapili kwenye kituo cha televisheni cha NBC katika kipindi cha Meet the Press ikiwa anaamini Harris na Wademokrat wanasema atashinda kwa idadi kubwa mwezi Novemba.
Think she can win overwhelmingly.
Ukiangalia jinsi nchi ilivyogawanyika, ushindi mkubwa sana, huenda kwa ushindi wa kura 100,000 au kura 80,000 katika majimbo haya yenye ushindani mkali sana. Vijana ambao wameacha kujihusisha hivi sasa wamejihusisha tena, wana hamu, wanafanya kazi, wanajitolea. Kwa hiyo nadhani tuko katika nafasi ya kushinda, lakini kwa kweli ni ushindani wa karibu sana.
Makamu rais atakuwa na shughuli nyingi sana na mfululizo wa mahojiano na vyombo vya habari wiki hii, ikiwemo kuonekana katika vipindi vya televisheni, kampeni yake ilitangaza. Pia alitarajiwa kwenye mkutano wa kampeni huko Nevada siku ya Alhamisi na huko Arizona siku ya Ijumaa. Tovuti ya kampeni ya Trump imeripoti kuwa rais wa zamani atasafiri kwenda Pennsylvania siku ya Jumatano kutoa hotuba huko Scranton na kufanya mkutano siku hiyo hiyo katika mji wa Reading. Khadija Riami, VOA, Washington.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.